Umeelewa? Hata ungejumlishwa na wachezaji wote hawa kina Aucho sio kina nani, alafu unaambiwa bwana tafuta namba 6 hapo. Hivyo unapoa Aucho hapo unapoa Kagoma wewe. Pure defensive midfielder unaenda na nani? Na Tautani. Na ndio maana walikuwa wanamtaka kwa udi na uvumba, wamemkosa kwa sababu Kagoma jina lake linaitwa Kagoma na yeye amegoma. Sio, umeelewa? Huwezi ukamsajili Kagoma kwa milioni 30. Milioni 30 ni thamani ya mechi moja au mechi mbili anazotumikia Simba. Yule mchezaji wa milioni 300 kwenda juu. Umeelewa? Sasa ameonyesha ubora wake na huyo mwamba anafanya nini? Tayari timu ya taifa na pale ndo atoki. Yule ndo namba 6 wetu wa timu ya taifa na ndo namba 6 wa timu ya Simba.
Bana, hizi takwimu za Ahoua, magoli 12 sasa hivi, assist 6. Takwimu ni kubwa sana. Unadhani anaweza akawa MVP msimu huu?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna mechi moja tulicheza, mechi za kwanza kabisa, Aziz Ki alikuja kuangalia hapo. Umeelewa eh? Yaani mwenyewe Aziz Ki anajua kabisa ana kitu cha kujifunza kutoka kwa yule mtoto. Na hata ukiangalia historical background ya yule mtoto, yule ndo alikuwa kazibe pengo la nani? La Azizi. Sio, umeelewa eh? Bahati mbaya wakashindwana hela na timu yake yule, ndio wale ASEC wakamchukua nani? Pacome. Wakamrudisha Pacome kutoka African Sport, wakamleta wapi? Wakamleta ASEC. Lakini bado Pacome akawa hajaliziba lile pengo. Wakawa wanamtaka tena. Wakati wanamtaka tena wanamfuata yule mtoto miezi 10 ya ligi. Yaani miezi 10 iliyochezwa ligi. Miezi 5 yeye ndo amechukua mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo historia ya mchezaji inatakiwa uifuatilie alikotoka. Sasa tatizo la mashabiki wa mpira wa Tanzania, sawa, wao ndo makocha, wao ndo wachambuzi, wao ndo wanajua mpira, wanawasikiliza wachambuzi wa mchongo. Yaani anakuambia Jean Charles Ahoua eti hana lolote si chochote. Wao wanachoangalia kwamba wanataka zile labda shibobo, umeruka huku mpira umeukanyaga hapa. Mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu. Every day I told them, mpira unachezwa na commitment. Mchezaji anatakiwa amwage jasho ndo acheze mpira. Mchezaji anacheza kwa time, at what time do you defense, at what time do you attack, at what time do you hold. Muda gani unachezea mpira, muda gani unashambulia, muda gani unakaba. Ndio Simba anavyocheza sasa hivi. Kwa hiyo hivi vitu vitatu hivi na creation of a chance, how can you use a chance, how can you stop a chance ili mpinzani wako asitumie. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinahitaji maelekezo. Good techniques from what? From head coach. Take and go and use it on the pitch. You're going to get to be need to get a succession. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua anacheza na maelekezo ya mwalimu. Acheze wanavyotaka mashabiki, yani kwamba ile apigwe kelele na mashabiki, anachoangalia matokeo. Umeelewa eh? Kwa hiyo na kinachohukumu mpira wa sasa ni namba. Si umeelewa eh? Namba ndio inahukumu mpira wa sasa. Mpira wa sasa haumuhitaji Neymar, mpira wa sasa haumuhitaji Mbappe. Na ndio maana Mbappe alivyoingia Real Madrid alianza kufeli kwa sababu gani? Na Madrid ikaanza kufeli kwa sababu gani? Kwa sababu Jincha nani yule nani? Vinicius Junior anataka amuonyeshe Mbappe kwamba mimi nani. Na Mbappe anataka amuonyeshe Vinicius Junior nani. Matokeo yake timu ikawa ina corrupt. Timu ikawa inafanya nini? Inapotea. Kila mtu anataka aonyeshe uwezo binafsi. Sasa individual skill, mpira wa individual skills sasa hivi umepitwa na wakati. Ndio wenzetu sasa hivi. Kwa uliza kidogo wachezaji wetu wana individual skills. Individual skills ni nini? Wewe unataka kuniambia Jean Charles Ahoua hawezi kupiga nani? Zizu style. Anajua, lakini je, huo muda uko wapi? Timu inatakiwa iende direct, twende mbele. Si umeelewa? Timu ikishafika katika third ya tatu ya kwenda kushambulia kwenye attacking zone, timu inatakiwa iende mbele. Sio tena uanze kupiga Zizu style urudishe huku mpira umenyang'anywa mwisho wa siku. Si umeelewa? Kwa hiyo Jean Charles Ahoua anacheza na namba. Sasa wewe unataka shibobo, unataka matobo, wewe nenda timu nyingine yenye matobo. Sisi tunachoangalia yule mtoto anatakiwa atie kambani, atoe assist. Ndio mpira tunaotaka sisi.
Mwishoni kabisa GB64 Che Malone Fondoh, kuna habari zinasema kwamba anaweza akakosekana msimu wote unaisha. Itakuwa ni pengo kwa Simba
Kwani tangu Che Malone aumia sasa hivi tushacheza mechi ngapi?
leo ya pili.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Tuache mpira wa kizamani. Yule ni mchezaji, yule ni binadamu. Akiumia kuna wenzie. Na ndio maana wakasajiliwa masenta beki wangapi? Watatu na kazi yupo wanne. Akiumia wanacheza watu wengine wanacheza kama kawaida. Kuna tatizo leo?
Hakuna tatizo.
Hamna tatizo. Tena wametumwa wale. Wale wametumwa ujue.
Tuma nani tena?
Wametumwa wale.
Na nani tena GB?
Wale kila siku huwa wanatumwago.
Dodoma.
Umeelewa? Si mechi zetu kila timu tunaocheza nao huwa wanatumwa. Kwa wale wametumwa wamechezea chuma sita. Sasa ile wale wameingilia ugomvi ambao ulikuwa sawa. Kwa ule ugomvi ulikuwa wale waliokimbia wale. Ndio ulikuwa ugomvi huu ujue. Ugomvi ulikuwa wa kwao.
Hizi goli 6 una maana
Nakwambia ugomvi ulikuwa wa kwao. Yaani kitendo cha Simba kusema hatuleti timu usiku. Hivi wewe, sheria ya Jamhuri ya Muungano inasemaje? Bendera ikishashushwa ofisi zote zimefungwa. Umeelewa? Ofisi zote zimefanya nini? Za serikali zimefungwa. Haya, Simba wametoa tamko saa 7 usiku. TFF kulikuwa wazi? Kulikuwa wazi.
Ile ilikuwa ni minding game kama wao walivyofanya minding game ya kutuzuia sisi tusiingie uwanjani. Kwani walikuwa hawajui kanuni kwamba kuna sheria namba 17 ibara 45 inasema any stranger team allowed to practice, sawa, one day before at the same time of the match. Kwani walikuwa hawajui sheria? Lakini wamefanya vile kututoa sisi mchezoni. Sasa sisi tumewatoa mchezoni kidogo, yani matokeo yake tumewatoa mchezoni Yanga, tumetoa mchezoni bodi ya ligi, tumetoa mchezoni serikali, tumetoa mchezoni mpaka TFF. Saa 7 wanakuja kuahirisha wao mechi. Sasa aliyesababisha hii mechi iahirishwe saa 7 nani? Ni maana ni wao. Eh bwana, tushapata sababu wao. Tushawazuia na washafume tayari. Wamesema waleti timu hapo hapo, ahirisheni mechi. Hii mechi walikuwa wanakufa. Hii mechi ilikuwa tarehe 9 sio 8. Watu wengi unajua walikuwa wananishangaa kwa nini GB anasema hii mechi inachezwa tarehe 9. Sisi tumekaa chuoni wanavuoni. Siku inabadilika saa ngapi? Saa 12. Si umeelewa? Mechi ilikuwa saa 1. Hiyo tarehe 8 hiyo. Hiyo ilikuwa 9 kitaalamu. Sasa viongozi wao chuo hawajakaa. Hawana elimu ya kutosha. Walivyoambiwa tarehe 8 wakajua hiyo tarehe yetu hii. Wamekuja kustuka baadaye kwamba hii ngoma inaenda kupigwa tarehe 9 hii. Twendeni tuwafanyie fujo ili wasije kwenye mechi, mechi ivunjike. Lakini mechi ilikuwa ngoma tarehe 9 kwa sababu 9 jumlisha 41 pointi za nyota za Simba unapata 50. 50 inagawanyika kwa 2 ni shufwa. Maana yake Simba mechi ya kwake. Yanga 40. Yaani ukichukua ile Y, A na N, ukijumlisha pointi zao unapata 40. 40 ukijumlisha na 9 ngoma inakataa. Inakuwa 49. Ukigawanya kwa 2 haigawanyiki. Ni witri.
GB 64 hiyo kitaalam tunahitaji.
Wangepotea.
Yeah?
Hiyo kitaalam tunahitaji hizo hesabu hapo.
Wewe nenda kafungue kwenye Google ya babu yangu Sheikh Haya. Utaenda kuona kila kitu. Sheikh Haya mbona alifundisha na clip zipo.
GB 64 na swali moja hapo kwamba inasemekana mechi mlikimbia kwa sababu ilikuwa ni siku ya wanawake.
Aliyokimbia nani?
Inavyosemekana ni nyie ndo mmekimbia mechi.
Aliyokimbia nani? Kwani aloahirisha mechi ni Simba?
Wanasema wao walifika hadi uwanjani hamkuwepo na wakaenda paka Bunju.
Sasa wewe ngoja nikwambie, katika uongozi ambao hawako sawa ni viongozi wao. Unajua, ngoja nikwambie. Uongozi wao pamoja na unawatafutia staili ya kuwachangamsha mashabiki wao kwa hali yoyote, kwa sababu mashabiki wao wamepoteza nuru na mvuto tangu watolewe kimataifa. Mashabiki wao akili zao haziko sawa, wana stress. Si umeelewa? Hawako sawa. Si umeelewa? Sasa how can you return them on the football of Tanzania? Ndio wanataka waitumie ligi tena kwa kutumia mgongo wa Simba. Wao unasemaje Simba kakimbia? Simba ili akimbie ilitakiwa wafanye wao kama walivyofanya wao tarehe 8. Tarehe 8 2021, unakumbuka? Ile kakimbia nani? Sikakimbia Yanga. Tena amekimbia original kwa sababu ushaambiwa mechi imeshiftiwa kutoka saa 10 kuelekea saa 1. Unakuja saa 10 unafanya homework unakimbia. Unaingia ndani ya gari unaondoka. Wenzio wamekuja saa 12 wafanya homework wanasubiria mechi. Ile kama kushushwa daraja ilikuwa kushushwa daraja Yanga. Kwa sababu marefa walikuwepo. Marefa tulifanya nao homework. Si umeelewa? Na muda muafaka. Simba wanamaliza mazoezi, wanaingia ndani, wanaenda kuvaa, washavaa. Ndio mechi inatangazwa imefanya imeahirishwa uwanjani. Hii mechi imeahirishwa saa 7 mchana. Wanataka kuniambia viongozi wa Yanga hakupata taarifa? Si jeuri tu.
Sawa.
Jeuri na kujitoa nini fahamu? Au yule meneja wa uwanja unataka alikuwa hana taarifa kwamba mechi imeahirishwa? Kwa nini hawaruhusu Yanga waingie? Kwa ndio maana hata sisi huku ma-influencer wenu tunapiga kelele, huyu meneja hatufai, anaweza akaja kutugharimu hata kwenye mechi ya kimataifa. Anaonekana wa upande wa pili, kwa nini hawaruhusu Yanga waingie wakafanye mazoezi? Na mashabiki wa Yanga wameingia vipi na wakati mechi imeahirishwa?
Lakini GB 64 mzozo mkubwa ambao upo ni kwamba barua yenu mliotuma ya malalamiko ilikuwa tayari imeshatoa decision making. Hii imekaaje? Na tunapofahamu barua ya malalamiko unaenda kulalamika, sio kutoa uamuzi kwamba tunalalamika tumekatazwa kufanya mazoezi. Kwa nini mweke neno tunagomea mechi hatutacheza? Kwani nyinyi ni waamuzi wa sheria au bodi ya ligi?
Kwanza hemu ngoja, hemu sikiliza. Simba kwanza hakutoa barua. Walioandika barua ni Yanga. Simba hakutoa barua, Simba ametoa taarifa kwa umma.
Lakini taarifa hiyo ya umma ndio inayothibitisha kwamba mmesema
Umeelewa? Simba ametoa taarifa kwa umma. Alafu angalia ile taarifa chini katika conclusion. Yaani kule ndio unatakiwa utumie akili nyingi kwa sisi wasomi. Kauli iliyoandikwa pale chini imeandikwaje? Kama halitafuatiliwa hili, hatutoleta timu kesho. Kuna kamati ya masaa 72. Ina maana kamati ya masaa 72 ni kamati gani? This is a committee which make dispatches within 72 hours. Ni kamati ambayo inaweza ikaweka mashauri ikayafuatilia ndani ya masaa 72. Kwa nini wasiamke? Taarifa imetoka usiku. Kwa nini wasiamke nayo asubuhi? Saa 2 ofisi zinafunguliwa. Shauri la kwanza kamati inaitwa. Kwani wanatoka wapi wale? Wanatoka Marekani? Si wako hapa hapa? Wangeitwa asubuhi wakakaa, bwana Simba hapa kuna 1 2 3, kuna taarifa hii na hii na hii. Ikatolewa hukumu.
Kanuni zinazungumza mtu anayemzuia mwenzie asifanye mazoezi apewe adhabu gani? Angetozwa faini kama ni milioni 2, milioni ngapi, mechi ingekuwepo. Kwa hiyo Simba kusema sileti timu, alisema kama alitofuatiliwa, yani hawajashughulikiwa hawa watu waliohusika katika kutuzuia sisi tusitimize kanuni ya 17 idara 45, sisi hatutaleta timu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni minding game. Wao wangesubiri sasa ili Yanga achukue pointi 3. Ilitakiwa kwanza ile kauli ya saa 5 ndio ilitakuwa idumu aliyozungumza Mguto kwamba mechi bado hipo. Na wote tukaenda na hiyo watu wa Simba, si ndio eh? Mimi mpaka tiketi nilikata baada ya Mguto kuongea na tiketi 30,000 mpaka sasa hivi huko. Umeelewa? Ndio tulienda nayo. Kwa hiyo wao sasa kauli ingebakia ile ile, tungeenda mpaka hiyo saa 12. Si ndio timu zitakuwa ziingie? Yanga angeingia, Simba hajaja, Yanga angefanya mazoezi, angerudi ndani, angekoga, wangevaa nguo za sikukuu, marefali wangefanya warm up, wangerudi sasa uwanjani. Wakakaguliwa, wamaliza kukaguliwa, tunasubiria muda. Unasubiria dakika 15. Kila baada ya dakika 5 refari anatakiwa anaonyesha hivi. Si umeelewa? Kama unakumbuka mechi ya Simba na nani? Simba na Berkane. Berkane waligoma kuingiza timu. Si umeelewa? Refari akawa anawaonyesha, mnaona muda huu, muda huu. Ina maana zilibakia dakika 5 tu ili ile mechi ivunjike. Lakini mwisho wa siku, umeelewa bwana? Marefari hakuna. Timu imeingia pale kwanza wameruka ukuta, angalia wasivyojiamini. Wewe unasema mechi hujakimbia, ukuta unaruka wa nini? Kwa nini wasingefuata procedure zile zile? Kwa hiyo Simba hakukimbia mechi wala kuahirisha mechi, walioahirisha mechi ni nani? Ni wao. Bwana, thanks a lot.
Asante sana.